150 zangu za msanii.
Hii kama ndege ya chini, ndege ya chini Dotto.
Gari kilomita 0. Jamani, FG nauza milioni 150 na anavunja vunja na gari yote, njoeni. Hii hapa gari ya kifahari Cruiser Old Model 50 na anavunja vunja na gari yote ya kifahari.
Milioni 150.
Angalia milango yake kwanza ya kisasa.
Mimi kama ya kwako hii.
Mimi siongopei jamii, maisha yangu yanajulikana. Kwa nini niongopee jamii wakati mimi bado? Wale wameenda kubebeshwa maboksi ndio wanaongopea jamii, wanaenda kutangaza bidhaa za watu, masoko ya watu. Wewe huyo mtu unamsema anauza wigi sijui nini, na ndio huyo anaenda kutuma mizigo kwenye kampuni yako ulioajiliwa. Sasa wale wana akili wale?
Maji, tupo na DOTTO MAGARI influencer. Bwana, tumekuja kukutana naye kupiga story mbili tatu mengi zaidi kile ambacho kinaendelea mjini hivi sasa. Bwana Dotto, mashavu yote kwako ndugu yangu.
Kwanza, cha kwanza sogezeni maiki zenu huko. Cha kwanza tumpeni pole rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kwa majanga aliyotokea huko, sawa?
Majanga ya Hanang.
Nani? Kwa hiyo kila Mtanzania anatakiwa tulisupport hili jambo, si la mama peke yake. Yoyote aloguswa, si aloguswa, wote tumeguswa. Tupeleke chochote pale cha kuombwa hakina idadi. Hata shilingi 1000, chochote ulichokuwa nacho, tumsupportini mama. Sawa? Mama yuko bize. Mama si angalie huku, angalie huku, mama kazi zimemtinga, ndio maana tukoepo sisi. Sawa? Wenye muungano.
Ile tukio kidogo lilisikitisha watu wengi sana Dotto.
Ni vibaya kila mtu limeguswa, ile tukio sie kule hata kwetu linaweza likatokea muda wote. Kwa hiyo wote tumwangalieni mama anachokifanya, tumsupportini. Mimi yoyote atakwenda kinyume na maadili na mama namalizana naye kistaili yoyote.
Na amesema wale sio wahanga, wale ni waathirika.
Ni sawa, ni wasilika kweli.
Kutokana na kile ambacho kimetokea pale Katesh, unaita Hanang, mlima Hanang ambacho kimetokea. Nafikiri Dotto, tuziombee roho za marehemu zilaze mahali pema peponi.
Amina.
Naamini siku nyingine tutakutana katika makazi ya milele huko mbinguni.
Amina.
Dotto
Mama Kizimkazi, tuko pamoja. Tutaendelea kukusupport DOTTO MAGARI na Watanzania wote kwa ujumla. Sawa, na hapa ipo, ukihitajika utaitwa. Pole sana mama yangu Kizimkazi, wala usiwe na stress zozote. Tupo wananchi wako nyuma, tuko pamoja na wewe mpaka dunia iharibike mwisho wa kiyama.
Bwana, mji umekuachia peke yako, ndugu zako bwana wapo, wengine wako China huko wanakula mambo mazuri, wako China.
Wewe wako wapi? Wako China. Tayari mkataba wao ushaisha, kesho kutwa tu wanarudishwa kwa tabia zao, kwa sababu wameitwa wakatangaze masoko ya kampuni, wanaenda kutangaza masoko ya watu. Wale watu wanaoharibia masoko yao na ndio wale wale wanaokuja kutuma mizigo kwenye ile kampuni. Yaani wale kama vile hawajafanya chochote kwenye kampuni wangeondoka, sababu kampuni inajiendesha yenyewe. Na watu wanalalamika, watu wanatutukana sisi na mawigi yetu. Wakati sisi watu wa hali ya chini ndio tunaojaza makontena meli mpaka inaondoka inakuja huku. Na sisi ndio tunapeleka mizigo kampuni hiyo. Kwa nini wanatutukana? Yaani tajiri nadhani ujumbe kaupata. Yaani wale wakirudi hawana kazi na hawatakiwi.
Kwamba
Na Watanzania leo wanaandamana China kwa sababu yao.
ile shavu bora akupe wewe.
Silitaki shavu lote, mimi tayari na makampuni yangu ya betting huko. Ila wale masinichi hawatakiwi. Si kwangu mimi, dunia nzima hawatakiwi kwa mambo yao wanayofanya. Kwa nini unamkuta Mtanzania mwenzio kwenye masoko unaanza kuongea upumbavu? Wewe unajua mtu kalipa tiketi, kalipa hoteli, kafanya nini? Hata kama wigi ananunua 20,000 huko anauza milioni 2. Muache, kaka hoteli kafanya nini? Kahangaika kata tiketi yake visa au kwa sababu wale wamepandishwa ndege. Yaani wale watu wana mind wakae wakijua. Yaani time wote wanapigika. Sawa?
Unataka wameharibu machimbo ya watu.
Wameharibu machimbo ya watu. Nyie mmeenda kutangaza biashara za mizigo kwenye makampuni makubwa. Kwa nini mnaenda kuleta shobo kwenye makampuni ya watu madogo madogo, masoko? Mnahangaika kwenye masoko, unaanza kumnadi mtu sijui nini, mnataja paka bei. Hivi kitu kinakuingia akilini hicho? Kama wewe ndio mfanya biashara umemsafirisha mtu wako, alafu mtu anakuja kuharibu soko lako, inakuwaje? Yaani wale kazi wanayo.
Mwijaku juzi amekuposti bwana ndugu yangu.
Achana naye mshamba anajipendekeza, hana contract. Sasa anajua kimposti DOTTO MAGARI dunia itajua kama wapo. Watu hawataki. Na huku wake zao watu wanaruka nao. Yule mmoja mke wake kashamwacha akamkimbia. Yule mapua mcheza kamari.
Nante.
Tayari mke wake kashamkimbia. Unaona juzi kaposti. Tayari kashazalilika, bado yule mwingine anajifanya degree. Mke wake kila siku anaonekana huko maklabu.
Bwana Dotto, bibi yako anakukubali sana inaonekana.
Amkubali nani? Mimi naweza kukubali na mtu wa Kigoma mshamba hana contract, inabidi anitegemee mimi na yule mapua wake.
Kukuposti inaonyesha kwamba anakubali unachokifanya.
Wamzungumzie Dotto ndo dunia iwaangalie. Na watu washachoka.
Unataka kusema kwamba Baba Levo ameachika?
Unauliza. Sijuzi kaanza kuposti maneno mafumbo wewe hujui. Nalo dili naye conductor daladala tu mkewe kule. Fa mchezo ni?
Dotto za ndani hizo Dotto, za ndani hizo Dotto.
Ah, we vipi wewe? Watu wako busy na mitikasi. Yes, huko kuleta umbea kwenye masoko ya watu huko. Ulichopelekwa kukifanya ukifanyi, bali unalopoka lopoka ovyo na mshamba mwenzie yule snitch. Wale watu wana mind wewe. Watu wana mind wewe. Sasa hata kama wanalopoka ovyo, lakini watu bado wanaenda kwenye kampuni wanatuma mizigo. Yaani wanaonyesha hii kampuni inajitegemea sio nyinyi.
Bado kuna gari tumekuona nayo hapa Dotto.
Gari ya kifahari FG ile.
Mashine. Bwana tena watu watakaoione bwana ile gari, watu watakaoione bwana.
Gari ya kifahari. Hii gari ya kifahari FG ni balaa. Hii gari ya kifahari FG hii nauza milioni 150.
Dotto hii mashine
Hii hapa FG nauza milioni 150 hii hapa.
milioni 150.
Hii gari hamna hata msanii yote anayo. Hii hapa FG.
Hii hapa nauza milioni 150. FG nauza milioni 150.
Hii kama ndege ya chini, ndege ya chini Dotto.
Zangu za msanii. Gari kilomita 0. Jamani, FG nauza milioni 150 na anavunja vunja na gari yote, njoeni. Hii hapa gari ya kifahari Cruiser old model 50 na anavunja vunja na gari yote ya kifahari.
Milioni 150.
Angalia milango yake kwanza ya kisasa. Unaona gari mpya, gari safi. Unaona kilomita 0 FG hiyo. Nauza milioni 150 na anavunja vunja na gari yote, njoo. Wachaga, gari ya kuendea kula Pasaka kufungia mwaka hii hapa. Hii ndo FG, polini popote unaingia. Hata bibi mzazi mama yuko kijijini wapi unakwenda unashindana na mbuyu. Hii hapa FG. Hii ndo gari ya kuchukua sawa Chaga. Nikiona mtu kaja siu na nini mtanikuta msata na kurudisha. Hii hapa FG. Njoo uvunje na gari yote milioni 150 na vunja vunja na gari yote.
Dotto milioni 150 utauza kweli kwa haraka hii?
Wewe umechanganyikiwa nini?
Milioni 50 nyingi sana.
Sasa mimi si familia mama Kizimkazi. Mimi familia mama Kizimkazi wewe, watu watumishi wa umma wanakuja wananunua, mbona ya pesa ndogo? Mama akasema kila Mtanzania ajisikia anachotaka kukifanya. Wewe vipi?
Bei mbaya hiyo Dotto.
Ndio bei mbaya sana, mama kamwaga hela. Hela zipo, makodi yanalipika, TRA hamna matatizo, kila mwananchi kapewa ajira na mama Kizimkazi. Sasa kwa nini mtu ashindwe kununua?
Kwa nikupe muda gani gari itakuwa ishatoka hii?
Usiniambie muda gani, leo wenyewe tushapigwa simu kama sita, nimekataa milioni 130. Nataka 150, 140 mwisho.
Bwana Dotto hatari. Bwana Dotto, tulikuwa na juzi kati ukiwa na Harmonize kwenye ile tukio la Kahama. Watu wengi sana wanazungumzia tofauti. Labda kitu gani ambacho umekigundua
Tofauti gani wakati yule msanii wangu mkubwa bilionea
umegundua kwa nani? Kwa Harmonize. Kile ambacho kimetokea kule Kahama. Jinsi ulivyokuwa naye karibu.
Harmonize ni msanii mkubwa, sawa bwana, na anajisikia anachotaka kukifanya kwa muda wote, ana maamuzi ya haraka.
Upo tayari kuwa karibu na Harmonize, hype kile ambacho anakifanya kila siku.
Kila mtu ana kazi zake. Pale tulishirikishwa. Yeye alichukuliwa na tajiri Vunja Bei, kalipwa milioni 200 na mimi nimelipwa milioni zangu 20, maisha yameenda. Kwa hiyo tunakutana kwenye kazi. Mimi si kama wale waliokuwa kule China. Na wale kazi zao ndio zilikuwa za kukaa nyuma nyuma kwa wasanii migongoni kusikiliza ushuzi wao. Mimi influencer ya biashara. Mimi huwa natangaza gari ya milioni 200, 150. Ndio kazi zangu hizi, ndio nilifanya mpaka nikajulikana.
Wewe usemi kama ya kwako hii.
Mimi siongopei jamii, maisha yangu yanajulikana. Kwa nini niongopee jamii wakati mimi bado? Wale wameenda kubebeshwa maboksi ndio wanaongopea jamii, wanaenda kutangaza bidhaa za watu, masoko ya watu. Wewe huyo mtu unamsema anauza wigi sijui nini, na ndio huyo anaenda kutuma mizigo kwenye kampuni yako ulioajiliwa. Sasa wale wana akili wale?
Wewe umeharibu machimbo ya watu.
Wanaharibu machimbo ya watu. Alafu bahati nzuri sasa wale wateja hawana shida. Sawa? Wanaenda kampuni ile wanatuma mizigo kama kawaida. Yaani wanaonyesha kama nyie hata mtete mdomo, sisi bado tunatuma mizigo kwenye hii kampuni, nyie hamtusaidii chochote, kampuni yenyewe inajiendesha. Sawa? Yaani wale waje, yani tajiri sanuka, tajiri wale watu wanaharibu masoko sanuka, warudishe.
Kwa
Warudishe.
aliowapeleka amekula hasara.
Ajala hasara. Sema wale ndo watajiweka hasara wenyewe. Tajiri kawapeleka tu kama kutangaza mradi wapate riziki, kwa sababu njaa zao ndo zimewatuma. Sababu ile kampuni yenyewe inajiendesha. Kampuni iko tangu zama zile, kabla hata Wakinga hawajakuja kutoka Sinimbi, ile kampuni ipo.
Hamna nguvu ya MWIJAKU na BABA LEVO pale.
Hakuna nguvu gani sasa? Ile kampuni dunia nzima ile kampuni ipo. Ujerumani, Marekani, wapi? Hapa Tanzania ndo wana makampuni kibao, magorofa na wapa watu ajira. Sasa wale wanasaidia nini?
Wana hype, wana hype kampuni.
Wana hype nini? Hawana contact yote zidi ya umbea tu, wameenda kuzalilika kule.
Jinsi wanavyosafirisha mizigo ya Tanzania.
Wanasafirisha mizigo wao. Dereva mwingine, meli nyingine, wao wanasafirisha nini?
Bwana watu wanasema safari yao imelipa sana na wanaweza wakarudi muda.
Haijalipa chochote, safari yao imewatia hasara na ndio imewekea uadui. Yaani katika safari zao zote hii ndio ya mwisho iliyowekea uadui mkubwa duniani ulimwenguni kwa Watanzania wenzao. Huwezi kwenda kuharibu masoko. Hata mtu ukimkuta anauza penseli yake, anauza peni, sio kaja kuchukua sio madude ya kukogea. Sawa, muache, usitaje bei. Wewe ndio umekuwa nani? Wewe umekuwa mjumbe au umekuwa diwani China kule? Kuna Watanzania wako tangu miaka hiyo, wana miaka karibuni 50, wanaendesha masoko yao taratibu, hawana maneno maneno. Leo nyewe mmekuja juzi visikolo kwinyo tu kwa tiketi za kubebwa na wanaume wenzenu.
Hebu tuambie Dotto, ungeenda wewe pale ungefanya kitu gani ambacho tofauti?
Nafuata kazi niliyofuata. Kesho kutwa mimi naingia China. Kesho kutwa suni tu naingia China.
We
Sawa? Suni tu naingia China, naenda kufanya kazi zangu za accessories za vifaa vya magari.
exclusive hiyo.
Waje sasa waniharibie mimi masoko yangu uone. Sawa, kesho kutwa tu suni niko China. Naenda kufuata biashara yangu ya accessories, biashara za magari, mataya magari, matairi nini, malimu, sawa? Nitakutana nao kule mimi. Oya, kule ndo nitawazalisha, nitawatoanisha, watajifungia hotelini.
Unaenda kuwafundisha namna ya kutangaza biashara.
Siwafundishi, nitawafukuza kama mbwa. Hivi si unanielewa DOTTO MAGARI Forest? Nitakimbiza kama mbwa. China nzima nitaungana na Tanzania wenzangu, nitakimbiza wale. Wewe utaniambia.
Jeshi la mtu mmoja.
Oya, mimi suni tu niko China. Sikwambieni lini. Hata leo unaweza kushangaa naondoka. Lakini wale naomba Mungu niwakute. Oya, nitakimbiza kama mbwa China nzima, tutaandamana, wale watakimbilia kituo cha polisi China.
Wewe ngoja uone.
Bwana Dotto, ngoma ya Rayvanny, tunajua wewe ni moja kati ya fans wa Rayvanny mkubwa sana. Hivi Rayvanny ngoma zake ambayo ametoa hivi ya Misomisondo umeisikiliza vizuri bwana ndugu yangu?
Nikwambie kitu, mdogo wangu ndo ana trend na yuko ndo kwenye jamii na mkubali. Sawa? Yaani kila anachokifanya Rayvanny lazima wananchi wakikubali kwa sababu anafanya kitu kwa wakati, katulia, hana stress, sawa? Na bahati nzuri mdogo wangu kila ngoma anamshirikisha mkewe. Kwa hiyo kitaribika nini? Unachoona wewe kama mwenzie yupo wanaolala ubavu mmoja.
Watu wanasema kwamba ametoa ngoma afu kuna dogo mwingine kutoka kampuni aliyotoka alikuwa anampromote afu kama vile wanashindana kwenye
Hayo maneno ya watu duniani bila problema au bila tofauti hautasikika. Sawa? Hata wewe hapo na jasho lako kama unasukuma guta mtu anakuchukia. Kumbe wewe mwandishi wa habari tu mbea. Sawa? Yaani nyewe mmewekwa kitengo cha umbea lakini wewe mtu bado anakuchukia. Si unaona jinsi ulivyo, vimoka vyako kama umetoka shule, Ilula sijui Iringa cheki.
Bwana Dotto, watu wanasema kwamba angempa dogo time a perform na aende mjini.
Bwana, ujue mimi ujue star mkubwa sana dogo zangu, nauli najua hamna.
Bwana Dotto Kibunda. Ai basi hatuna nauli ndugu yangu, hatuna nauli Dotto. Dotto uko vipi?
20, sawa? Mtapanda muondoke hii hapa.
Bwana ndugu yangu hii hapo.
Hapa tunachoongea sasa hivi kumsifia mama Kizimkazi.
Isije ikarudi ndugu yangu.
Hapa kumsifia mama Kizimkazi na tajiri Vunja Bei, basi alopewa dhamana kubwa duniani ya kufanya biashara za nguo kwa Krismasi na mwaka mpya. Sawa, ni Vunja Bei tu. Mikoa yote tushafungua branch zetu. Na juzi ndo tulikuwa kama tumefungua mall kubwa na ukaona msanii mkubwa akaletwa Harmonize alolipwa 200. Sifanye mchezo milioni 200.
Umeona vibe la Kahama lile mapokezi yake.
We, tunapendwa. Yule Vunja Bei ni kada wa CCM kwanza. Acha ashiria mbali mambo ya ufanyabiashara. Kwanza ni mtu wa mama Kizimkazi, ni familia ile.
Na hapa hivi.
Sawa. Kwa hiyo lazima apendwe na watu wengi, viongozi mbalimbali walihudhuria, waliacha shughuli zao na kuongoza sisi ulinzi wa amani. Sasa unafanya mchezo Vunja Bei, si mtu mkubwa sana kwenye ulimwengu huu.
Ile experience hujawahi kupata tangu aanze kuwa influencer ndugu yangu. Ile ya Kahama.
Eh bwana, nikwambie kitu, usiseme sijapata. Yeye ndo kanipeleka kule. Sawa? Ili kujua dunia ni nini na kujua watu wakoje kwenye ulimwengu huu na nani anaopendwa zaidi. Nadhani wangeenda wale kina mapua tatu wasingejaa. Ndio maana tajiri kajiongeza. Kwani tiketi sasa alinikatia mimi na ule mshamba Mwijaku? Tiketi zetu zilikuwa mbili, mimi na Mwijaku ndege moja.
Amekukimbia.
Sasa mimi nitapanda na mtu ananuka miguu ile. Nikamwambia Vunja Bei, samani tajiri yangu, ndio siku ya kwanza unanipeleka huko, lakini huyu mtu simtaki, ananuka miguu kwenye ndege sitaki.
Tiketi yake i-cancel au?
Ikanseliwa, kapanda mtu mwingine wa kampuni.
Bwana Dotto.
Na nilimwambia tajiri, umeshtuka mapema, ungeenda na wewe na mimi tusingepata watu. Huyo watu wanamwekea kikorosho, hawampendi, hana contact. Analupoka lupoka ovyo tu. Alafu ujue Mwijaku alikuwa anakunywa pombe kacha, sasa hivi anavuta bange. Bange ndo zinamtia mapepe vipi kama ule mwenzie mapua. Yaani sasa bange ile ndo haiwezi, waachie wenyewe wenye kazi zao.
Bwana Dotto, tumuona Haji Manara bwana amekupo. Yule Dotto unaenda mwanangu.
Wewe yule tajiri bilionea wewe, yule ndo brother msemaji mkuu wa nchi, mama mwenyewe Kizimkazi anatambua Haji Manara ni nani. Yaani mama akiamka tu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano lazima
Apitie kwa Bugatti.
apitie kwa Bugatti kwenye peji yake. Kaka kaamkaje hivyo. Yule ndo msemaji mkuu wa nchi.
Penzi linazidi kunoga kati yake na Zailisa.
Hilo msiseme kabisa. Hilo msiseme. Kaka mbona anamjengea gorofa Ununio? Nyie hamna habari, silikwambieni?
Hatuna habari ndugu yangu, hatuna habari.
Na aje aliniambia nisiseme, bora niseme sababu mmezidi umbea. Zailisa anajengewa gorofa Ununio. Mkae mkijua na nitaenda kulizindua mwenyewe kulitangaza. Sawa? Aje alinizuia sana hizo habari nisiongee. Lakini ngoja niongee. Nikamwambia kaka usijifiche. Tukiwa hatuna watu wanajua, kwa nini tunacho asijue? Niache mimi nilizungumze kwa waandishi wa habari. Lakini alinizuia kaka Haji usiseme Zailisa ajengewa apartment gorofa.
Haji Sunday Manara Bugatti.
Ni balaa huyo mtu. Hata kuna nani? Haya wewe sema nani zidi ya Haji anaweza kumzima Haji au anaweza kujitokeza kuwa msemaji kama Haji dunia hii? Mimi najiua hapa hapa.
Yupo.
Najiua hakuna. Labda rais, wewe usinitajie mpumbavu, labda rais wa Jamhuri ya Muungano, Mama Kizimkazi wa pili Haji.
Mwijaku.
Usinitajie huyo Mkigoma mshamba wa Mbeya hao wanaenda kuharibu masoko ya watu, hawana hata akili. Watu hawapendi wa Tanzania wote. Watu wa shamba nini? Watu wanahangaika na maisha. Wanatafuta riziki, wamesafirisha ndugu zao, roho zao, familia zao. Nyie mnaenda kulopoka lopoka, inakusaidieni nini? You need which is which cockroach populous one people day somebody. Watu kama wanapigwa shaba huko kwetu huko. Jamhuri ya Kongo wanapigwa shaba wale kwetu huko.
Bwana ndugu yangu. Bwana Dotto, hebu unaweza kuzungumza na Watanzania unawaambia nini bwana?
Yeah. Watanzania wenzangu, wala msikereke, wale watu shughuli yao ipo jikoni, dawa yao inafanyiwa kazi.
Kubali.
Sawa? Waache walopoke lopoke kuharibu maisha ya watu, lakini dawa yao iko jikoni. Nyinyi wenyewe mtaonea huruma kitachowatokea.
Juma Lokole unawaambia nini Juma Lokole?
Samani, tena samani, nitavunja maiki na kamera. Mtu anapiga miruzi hata akilala.
Ngekewe bwana brother, mambo vipi ndugu yangu?
Ah, jamani, huruma, umeme umerudi. Mourinho kufundisha Stars, viazi mtazi, eto kuchezea Manyema.
Vyema Mtema TFF si watasema Afande Kaloli kumpiga John Cena. Maajabu hayo maajabu. Bikidude kuimba hip hop. Viopu mtopu liliwaini kwa mia tip top. Ah jamani, WCB watakuwa matajiri.
Nani akamia tip top?
Liliwaini kwa mia tip top.
Ah ah.
Babu Tale Fela na mkubwa na nao watakuwa matajiri vili mtili. Wataacha kuvaa kanda mbili.
Hebu tuanze kwanza, ngekewa ni mnyama wa aina gani? Maana ulivyomwandikia ni kama vile watu walikuwa uliwashtua watu kujua ni mnyama wa aina gani. Hebu tuambie.
Ngekewa ni mdudu mmoja kwanza wa bahati. Ikitokea umemuona au ukapata hata kile kigozi chake kile, unaona, ukawa nacho, basi ujue we ni mbarikiwa.
Ukipata
Ukipata kile kigozi chake cha ngekewa kile, wewe ni mbarikiwa.
mbarikiwa. Maana bahati inakuwa upande wako kila siku.
Bahati inakuwa upande wake. Na ni mdudu ambaye haonekani, yani haonekani mara kwa mara yani.
Alex, watu wamekumisi Alex, ndio mambo akili yako iwe huko. Bwana ndugu yangu, nini nakwambia, watu wamekumisi kwenye game. Watu hawakuoni Alex. Shida nini Alex?
Unajua hapa katikati mimi nilikuja juu sana, alafu kilichokuwa kimetokea nilipata ajali, lakini nilivyomaliza kupata ajali, nilivyopumzika nikaenda masomoni. Kwa hiyo nilivyorudi ndo nipo sasa naangalia utaratibu wa kuweka vitu sawa, na vitu vyote viko sawa, ni masuala tu ya kutoa tu kazi.
Toa kazi. Watu wategemea kuona Ngekewa pia naye kirudi mjini, kwa maana kuja kwenye remix nyingine, labda kuturudisha tena alafu ndo upige goma lingine.
Inakuja tena na msanii mkubwa kabisa.
Msanii mkubwa.
Kabisa kabisa.
Tegemea ngoma nzuri zaidi.
Kabisa kabisa.
Hebu wape watu bwana ladha, maana watu wapigie kwanza ile ladha, watu kwanza wapate.
Wananiita Alex wa Machejo, mtoto kwa mama akui, viui mtui. Ah jamani, uluma wanaitwa kama wanaitwa nani hao?
S500 TV.
S500 TV, VMT, wanaongeza bidii, yani una subscribe, una like, una comment. S500, viano mtano, hii haina mfano. Yani kama ngekewa, maajabu, kudoba huku.
Bwana ndugu yangu umetisha ndugu yangu, una baya. Pamoja ndugu yangu.
Tutapata wakati tutaongea vizuri, sababu tunaona hapa tumekuja, tumekutana hapa kidogo, kuna mambo mengi, na ni kwa ajili tu ya kumletea maua yake Nabii Malisa kutokana na mambo anayofanya hivyo, ila kuna mengi, kuna vitu vingi vinakuja na tutaongea.
Hapo haina shida.
Pamoja.